Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu on time, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, cha kufanya make sure una subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, chukua nafasi hii kusema asante kwa support yako. Bana, leo nimekuja na listi ya ngoma 100 ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Boomplay. Lakini pia mimi nitakusogezea listi ya ngoma 10 za juu ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kwenye listi ya ngoma 100 kwa mujibu wa mtandao wa Boomplay currently kwa sasa hapa nchini Tanzania. Bana, nikianza na track number 10. Track number 10 ni ngoma Mabosi ya kwake Billnass akiwa amemshirikisha msanii Juma Jux. Bana, hii ni ngoma ambayo imetoka wiki kadhaa nyuma hapo na ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kupitia platform mbalimbali ama kwenye majukwaa ya kuuza muziki. Lakini pia ukienda mtaani, miongoni mwa ngoma ambayo this time inasikika kila kona. So ngoma ambayo imeachiwa muda si mrefu, lakini ni ngoma ambayo kitaani inafanya vizuri na kwenye digital platform inafanya vizuri. So nimeingia kwenye listi ya ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hapa nchini Tanzania na ikiwa imeshika nafasi ya 10. Lakini pia kama utakumbuka, hii ni ngoma ambayo this time imezua sana gumzo mitandaoni mara tu baada ya kutoka, na hii ni kutokana na msanii Dulla Makabila kulalamika kupitia akaunti yake ya Instagram akiandika ujumbe mrefu kwenda kwa mtu mzima Billnass na kumchana kwamba alichomfanyia sio kitu kizuri kabisa, ukizingatia ngoma Mabosi ni ngoma yake na idea ni yake, lakini mtu mzima Billnass amefanya kama kucopy idea ya Dulla Makabila, yani akazama studio na kurekodi na mtu mzima Juma Jux, kitu ambacho kimempelekea Dulla Makabila kuandika ujumbe mrefu huku akimweka wazi ya kwamba wakikutana kokote atakachomfanyia Dulla atakuwa amedhamiria. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Dulla Makabila ambao aliuchapisha kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini pia track namba 9 kwenye hii listi ya track 100 ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa Boomplay ni ngoma ya Rone ya kwake Yammi akiwa amemshirikisha msanii Nandy. Track namba 8 ni ngoma ya Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha msanii Zuchu na ngoma Raha. Lakini pia track namba 7 wa Peke Yangu ya kwake Jaymelody. Track namba 6 ni Kunguru ya kwake Mbosso. Track namba 5 Siji ya Zuchu akiwa amemshirikisha Toss kutokea pale nchini South Africa. Track namba 4 ni Disconnect ya kwake Harmonize akiwa amemshirikisha msanii Marioo. Track namba 3 Hakuna Matata ya kwake Marioo. Track namba 2 ni Nanana ya msanii Willy Paul kutokea pale nchini Kenya akiwa amemshirikisha msanii Marioo. Track namba 1 ni Komasava ya kwake Diamondplatnumz akiwa amemshirikisha msanii Halil Halson pamoja na Chilei kutokea pale nchini South Africa. So hizo ndo ngoma 10 za juu kwenye list ya ngoma 100 ambazo kwa sasa zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Boomplay hapa nchini Tanzania. Kwenye list ya track hizi 10 za juu ambazo zinafanya vizuri katika mtandao wa Boomplay, kati ya ngoma nyingi ambazo zinapatikana hapo, ni ngoma ipi ambayo kwako unaikubali kinoma noma? Drop comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section uniambie. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa PresenterDax. Bye bye, till the next time.